Kwa karibu siku mbili sasa, kumekuwa kuna taarifa kutoka huko jijini Nairobi nchini Kenya zinazomhusu bodaboda mmoja ambaye alimbaka abiria kutoka nchi za kigeni aliyempakia na kumtupa msituni. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari zaidi zinasema kwamba ule mwendelezo wa habari ya yule bodaboda anayedaiwa kumbaka abiria wa kigeni aliyempakia kwenye pikipiki yake na baada ya hapo kumtupa msituni, zinaendelea kusema kwamba idara tofauti tofauti za usalama huko nchini Kenya zikishirikiana na idara nyingine za upelelezi, ambapo mnamo Jumamosi ya Aprili 2 ziliweza kumkamata mwendesha bodaboda mmoja ambaye anadaiwa kumteka nyara na kumdhulumu kingono raia mmoja wa kigeni. Taarifa zaidi zinaendelea kusema, kulingana na taarifa ya idara ya upelelezi ya huko nchini Kenya, yani DCI, mwathiriwa na marafiki zake wawili wa kike waliitisha huduma za waendesha bodaboda watatu ili kuwasafirisha hadi kwenye hoteli yao katikati ya jiji la Nairobi muda wa saa 4:30 asubuhi. Bwana Protas Osonko ambaye ni mmoja wa bodaboda hao alidaiwa kutekeleza unyama huo baada ya kumchukua mwanamke huyo kutoka klabu moja maarufu kwenye barabara ya Lang'ata na madereva bodaboda wengine wawili walipokuwa wakielekea CBD. Bodaboda huyo yeye aliacha njia na kuchukua barabara iliyokuwa ikielekea Ongata Rongai. Bila kufahamu jiji la Nairobi, raia huyo wa kigeni alihisi hatari na kuanza kuomba msaada. Wakati huo huo, dereva huyo wa bodaboda alikuwa akiongeza kasi na aliposimama alimkokota hadi kwenye msitu wa Ololua ambapo alidaiwa kumbaka na kumtelekeza huko. Mwathiriwa huyo alifanikiwa kuinuka na kujipeleka katika kituo cha polisi cha Rongai ambapo aliripoti kisa hicho na baadaye polisi kuanza kufuatilia. Baada ya kuwasilisha ripoti hiyo, maafisa wa upelelezi kutoka katika ofisi ya utafiti wa uhalifu na ujasusi CRIB na DCI kwa kushirikiana na mamlaka ya kitaifa ya uchunguzi na usalama NTSA waliungana kumsaka mshukiwa huyo aliyekuwa mbioni kujaribu kutoroka jijini humo. NiaMedia inatoa pole kwa raia huyo wa kigeni aliyekutwa na mkasa huo, na pia tunatoa ushauri kwa vijana kujitahidi kuweza kuzuia hisia na mihemko yao na kuweza kutekeleza mambo ambayo si ya kiungwana, ambayo yanaweza yakawaletea matatizo na kujikuta katika mikono ya sheria. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayefanikisha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.